Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na mvurugu limeonekana kwenye steji za mwendokasi pande za Gerezani, ambapo abiria walikuwa wanalalamikia kwa basi huduma duni za steji hiyo ya Gerezani, ambao wanasema kwa kukata tiketi unamaliza lisali moja ama nusu saa ukipata tiketi hiyo, pia ukaweza kusubiri mwendokasi huo, na mwendokasi ukija basi nao pia ni shida. Mwendokasi ni mbovu, mwendokasi unaweza kupanda ukifika huko mbele ikakwama, na pia ni ghali, na huduma zote za mwendokasi ni mbaya, hazifai, na pia mwendokasi zenyewe pia ni kidogo na watu ni wengi. Basi watu walizua rapture na kugoma ambao ilifanya mpaka polisi wakaweze kuingilia kati, na pia watu watatu walishikwa kwenye tukio hilo. Halafu kuna sauti nyingi sana ambazo zilisikika, wengine wakaingiza CCM ndani na kusema ya kuwa hatuitaki CCM. Ni maneno ambayo walikuwa wakiimba wakati wakifanya maandamano hayo. Risasi zilipigwa wakati huo, na basi kitendo hicho kimefanya wanaharakati ambao walikuwa wakipinga ama hivi sasa bado wanaipinga serikali ya CCM, ambao wengine wako nchini na wengine wako nje, ikiwemo Mange Kimambi, basi ametia kauli na kufurahishwa na kitendo hicho cha watu hao maabiria hao kugoma na kusema ya kuwa hawaitaki CCM. Naam, basi hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama kitendo hicho na pia Mange na watu wengine ambao wameingilia kati na kuongelea kuhusiana na swala hilo la abiria kugoma wakati wa huo ambao ni kitendo ambacho kimeshtua watu wengi. Na la kushangaza zaidi, basi hivi sasa kuna mwendo kasi mpya ambazo zimeletwa ambao watu wanasema ya kuwa basi itabidi tuwe tunagoma ndio tukaweze kupata kile kitu ambacho tunakitaka sisi wenyewe. Na usisahau ya kuwa basi tarehe 28 watu wa tarehe 29 watu walikuwa wanasema ya kuwa watagoma, hawatapiga kura, na ambapo ni general elections za panda Tanzania ambazo zitafanyika mwezi wa 10 ama mwezi huu tarehe 29, lakini watu wamesema watagoma, na wengi basi walikuwa wanasema ya kuwa mfano wa maandamano ya mwezi huu tarehe 29 basi ni huu ambao umeonekana wa mwendo kasi vile ambavyo walikuwa wanagoma. Hizi hapa video, make sure unatizama video hizi, but kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa wa kwanza kutizama video zetu zingine.
Ndo zimeachiwa zote hizi. Hizi ndo zimeachiwa zote sasa saa 9 hii. Mwanangu sijui kama yani huyu mama ashatiki ndugu zanguni. Yaani kama mnaweka chuki, mnaweka chuki za bure tu. Huyu mtu ashatiki. Yaani huyu mtu hata mkimchukia huyu mtu ashatiki, huyu mtu ndugu zanguni mnamchukia bure ila ashatiki. Tarehe 1 ameachia. Sasa saa 2, saa 4 usiku mwanangu. Saa 4 usiku ashaachia mama. Kazi wanayo mabegi. Wale washaachia ngo.
Eh bana. Wa jamani, muona huyu jamani balaa hili. Ah! Ah ah. Sasa ndo maandamano ya chini chini wananchi hao jamani. Wanataka nini hawa?
Kauli mbiu ni moja tu, tuueni. Sisi tulioshindwa kurudishiwa nauli zetu tumeamua kutembea mpaka nyumbani.
Kauli mbiu ni moja tu, hiyo ni kero tu, hatujafika katika tukio maalum. Hiyo ni kero moja tu kati ya kero ambazo zinatukumba sisi wa Tanzania. Kauli mbiu ni moja tu, tuweni. Hiyo ni kero moja tu. Tunataka kujua ya kwamba wale watu wamechoshwa na mambo mabovu. Hakuna tena mtu ambaye anaweza akamwogopa tena askari. Hawaogopi mlio wa risasi. Risasi zimepigwa za kutosha, lakini hamna mtu aliyeogopa. Watu wameamua kuzivalia njuga na kudai haki zao. Hakuna tena kuogopa. Kauli mbiu ni moja tu, tuweni. Hatumuogopi mtu, hatumuogopi mtu yeyote. Watu hatujarudishiwa nauli zetu, wamebaki nazo, tukaamua tushambulia kwa mawe vikali sana. Sasa subiri hiyo siku maalum. Hiyo ilikuwa ni siku moja ya kero moja tu. Kwa hiyo tunasubiri hiyo siku ndio mje kujua kwa nini mbuzi ana mkia mfupi.
Hi guys, nilikuwa nataka niwaambie kwamba tumefika pazuri, hakuna kurudi nyuma, shikilieni hapo hapo. Baada ya zile video za leo za wananchi kuimba hatuitaki CCM, tunataka haki, zile video za leo, watawala wamechanganyikiwa. Na hapa napowaambia.
Vijana wa Tanzania, amkeni! Mtakuwa maskini mpaka lini? Mmemaliza vyuo, ajira hakuna na hamna mtu akuwapa ajira. Amkeni! Uongozi hauwatakii mema, sio uongozi unaotakia watu mema, ni uongozi ambao hautakii watu mema. Na hususani vijana wa Tanzania, inabidi muamke na mtambue nafasi zenu kwenye jamii, mtambue nafasi zenu kwenye namna ya kupambania maendeleo. Kitakachoteseka ni kizazi chenu, wala sio nyie. Hakuna anayeishi milele. Yaani sasa hivi tumekuwa tunaona CCM ni miungu watu. Yaani CCM imekuwa kama vile ina Israeli wao. Yeyote anayejisikia kumtoa roho anamtoa roho. Sasa hivi ameukua. Tunasema ameukua. Ifike mahali na wao wakae chini waondoe tofauti zao wenyewe. Tunahitaji mabadiliko. Vijana msitumike kuwa machawa, vijana msitumike, msikubali. Mnanunuliwa maskeli na vipikipiki mnalizika, afu wenzenu wanachukua michanga ya dhahabu, madini, wanaenda wananufaika huko, nyie mnakaa tu. Maisha ni magumu nchini hapa. Kijana sasa hivi ukitaka kufungua biashara ukienda TRA wanakukamua, hata kile kidogo ulichokuwa nacho huwezi kukizalisha. Lakini watoto wa matajiri nyinyi wanaishi vizuri. Kaeni vizuri nyewe vijana wa Tanzania, acheni kufuata mikumbo, 5,000 zisiwaridhishe, msikubali kuridhika. Pambanieni haki.
Ya wananchi wamepiga mawe magari ya mwendokasi, vurugu za jana hizo, kutokana na uchache na magari mengi ya mwendokasi yanaonekana yameharibika na nini. Tunaweza tukasema tu haya magari ya mwendokasi yameshindwa tu kudili na mahitaji ya abiria ambao wapo. Umeona abiria ni wengi, magari ni machache. So point yangu nini? Mimi narudi pale pale, system ambayo inayoweza kudili na vitu kama hivi, kwa mimi huwa ni ubepari tu, capitalist. Wape watu wenye ideas wafanyie kitu, au wape wafanyabiashara wasimamie vitu kama hivi. Serikali haiwezi ku run business. Umeona eh? Duniani hakuna serikali ambayo ina run business ikafanikiwa. Umeona, unaweza ukaniambia China. China imefanikiwa kwa sababu imeruhusu watu wafanye production wauze. Ndio maana unaweza kuona China sasa hivi kila kitu kinazalishwa China. Umeona, sio serikali inazalisha. Serikali ina facilitate watu wanajifunza vile vitu then wanafanya production na inawasaidia kuwatafutia masoko. Kwa hiyo kwa issue kama mwendokasi, serikali inabidi tu siku moja ikubali kumpa mwekezaji mzawa au mtu aingie mkataba na serikali, anunue mabasi, yaendeshe hizi barabara, Itakuwa simple tu, umeona. Na wakimpa mtu binafsi utaona ni jinsi gani kwamba hii huduma itakavyoenda, ingawa watu baadaye watakuja kulalamika kwa sababu kwa sisi wa Tanzania mtu mwingine tena akifanikiwa kupitia miradi kama hii ataitwa fisadi, lakini hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza katoa ile solution. And for government to run it still itakuwa na matatizo kama haya ya umeona ya ni kama wale wanaotaka kuweka sheria law Ulaya, haiwezi kufanya kazi ya.
Abiria wa Kimara bana wana shida sana. Kwanza picha linaanza kupata tiketi pale gerezani. Kupata tiketi kwanza unapanga foleni. Unachukua nusu saa ndo unakuja unaipata tiketi. Ukishaipata tiketi inabidi ukapange mstari kusubiria mwendo kasi uje. Unapanga mstari nusu saa na kata lisali na kata, inapita mwendo kasi. Wazoefu wanakuambia unaiona hii mwendo kasi inatakiwa iende Mbezi irudi ndio itakuja itupakie. Unakaza moyo konde, mwendo kasi inakuja inawachukua. Una fight, unapambana nini, unakosa siti ile, unapata nafasi ya kuweka hata mguu na kutoa kichwa upumue kidogo. Safari inaanza, Mungu anawasaidia, mnavuka Msimbazi B kituo cha kwanza. Mnaenda kituo cha pili Msimbazi A, mnakivuka salama. Mnakatisha, mnaishika Morogoro Road, mnavuka fire. Mungu anawasaidia, mnapita na Jangwani. Wakati mmeondoka Jangwani kukitafuta kituo cha mbele pale mwendokasi Mataa, ghafla mwendokasi inazima. Inatakiwa mshuke. Mkishashuka mnaambiwa sasa jamani, ili baadaye tupate usafiri kwa urahisi, ina maana hizi mwendokasi inabidi tuupushi huu mwendokasi ule uzima hapa, tuusogeze pale Magomeni Mataa. Alafu tukishausogeza pale ili mwendokasi zinazokuja kutoka gerezani zipite, alafu zituijie sisi. Kwa mnapewa option. Baadhi warudi gerezani, warudi Jangwani wakakae kusubiria mwendokasi mwingine, baadhi waende Magomeni. Yaani ni shida tupu tu yani.
Constable Kenya